Karibu sana kwenye channel yangu, natumaini umekuwa na wakati mzuri sana. Leo tutaenda kupika crisps na crisps hizi zitakuwa za muhogo pamoja na crisps za kiazi kitamu. Ni rahisi sana kupika crisps hizi na nitafundisha kwa njia rahisi zaidi ili kila mmoja aweze kujaribu nyumbani. Unaweza ukapika kwa ajili ya kula tu kiburudisho, ama pia unaweza ukafanya biashara kwa njia rahisi sana. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone kitu gani tunahitaji. Hapa tuna muhogo kama unavyoona. Hakikisha unanunua mihogo mizuri, mihogo fresh. Maana hii ndio itakupa matokeo mazuri zaidi. Ukinunua mihogo imekaa muda mrefu, imeshaanza kutia rangi ndani ama vipi, basi crisps zako hazitakuwa na ubora sana kama mihogo ikiwa fresh. Tutaenda moja kwa moja kumenya mihogo yetu. Nafikiri kila mtu anajua kumenya muhogo, na baada ya hapo utaitia kwenye maji na utaendelea mpaka mihogo yako yote itapokuwa imemalizika. Na kama hivyo unavyoona, basi baada ya kumaliza mihogo yako utaisafisha vizuri na kuhakikisha haina uchafu wowote. Kama pia kuna maganda yamebaki utayatoa ili mihogo yako ibaki safi kabisa. Na baada ya hapo basi utachukua muhogo wako, ikiwezekana unaweza ukaufuta maji na kitambaa, ila sio lazima. Kama ni mikavu tu unaweza ukaendelea kuikata kama hivyo inavyoonekana hapo. Utatumia kata ya crisps, yani kata inayotumika siku zote kukatia crisps. Lakini jamani, tafadhali kuweni makini sana na hizi kata, sababu ni kali sana. Yani hii ni zaidi ya kisu. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukaondoka na kidole chako. Na kama hivyo unavyoona, basi crisps yako inatakiwa kuwa nyembamba kama hiyo inayoonekana hapo. Utaendelea na zoezi lako mpaka mihogo yako yote itapokuwa imekamilika au imekwisha, na baada ya hapo utaiweka mahali ambapo pana hewa, yani kama hivyo unavyoona ndio mihogo yetu inaonekana. Utaiweka mahali kama hivyo. Mimi nimetia kwenye ungo, unaweza ukatia kwenye sinia, sehemu yoyote ile, na baada ya hapo itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kukaanga. Usiwe na wasiwasi juu ya hilo, crisps zako zitatoka vizuri tu bila shaka. Kwa kama hivyo unavyoona, utaitia kwenye mafuta ya moto na utaanza kuichambua kama hivyo inavyoonekana. Usipofanya hivyo kwa mara moja, mihogo yako itakuwa imeshikana na crisps zako hazitokuwa nzuri sana. Kwa hiyo hakikisha unaizifanya hivyo kama unavyoona mimi ninafanya. Kwa hakikisha una kijiko kizuri kinachopitisha hewa, yani ili crisps zile ziweze kunesanesa kama hivyo unavyoona, ili ziweze kuachiana zisishikane. Kwa kama hivyo unavyoona, utaendelea kukaanga crisps zako mpaka zitakapokuwa zimekauka kabisa. Na kama hivyo unavyoona, zikianza kuiva utaziona zinaelea. Kwa kama hivyo, na zikianza kuwa za brown pembeni kama hivyo inavyoonekana hapo, inamaanisha zimeiva kabisa na unaweza kuzitoa. Usiziache muda mrefu sababu zitakuwa brown ya kupitiliza na zitaanza kutia uchungu. Hazichukui muda mrefu kuiva, ni muda mchache tu. Na kama hivyo unavyoona, basi zipo tayari, utazitoa na utaendelea na zoezi hilo kwa crisps zote ulizonazo mpaka zitakapokwisha. Ukipenda unaweza kuosha crisps, najua kuna watu watauliza, lakini mimi sioshi na zinatoka vizuri tu. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Na hapa basi crisps zetu zipo tayari kama unavyoona. Utaenda kutia chumvi. Chumvi lazima utie. Hamna otherwise, labda kama wewe upendi basi hautotia chumvi. Na kama hivi unavyoona basi ndio crisps zetu zilivyo, ni zimekauka vizuri kabisa na zinafaa kwa ajili ya matumizi. Utatia chumvi pia, kama unapenda pilipili utatia pia, ila sio lazima, inategemea na unachokipenda wewe. Na baada ya hapo crisps zako utazichanganya basi kuhakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri, kama ni pilipili imekaa sawa, kama ni chumvi pia imekaa sawa. Na baada ya hapo basi crisps zako unaweza kufunga kama ni kwenye nailoni kwa ajili ya kuuza, kutegemea na bei yako na gharama uliotumia kupata mihogo yako. Hakikisha unanunua mihogo mizuri, mihogo ambayo sio michungu. Najua mihogo mingi ni michungu, kwa hiyo inabidi uchague vizuri, na hakikisha unachukua muhogo ambao hauna maji mengi sana. Tafuta mihogo ile ambayo ni mikavu. Kama hivyo unavyoona, crisps zetu ndio zinafanana na zipo tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Na bila kupoteza wakati basi tena moja kwa moja kwenye kutengeneza crisps zetu za kiazi kitamu. Hakikisha unatafuta viazi vitamu ambavyo ni hivi hapa. Viazi viwe vitamu kweli ndani na viwe na rangi, ndio vitapendeza zaidi. Na utaenda kuvimenya. Hakikisha unamenya kiazi chako mpaka ngozi yote ile yenye ganda inatoka. Usiache ngozi juu. Hapo unaweza ukatia limao ya unga ama unaweza ukatia pia chumvi ya kawaida ili ule utomvu usichafue viazi vyako. Lakini hakikisha umevimenya vizuri kama hivyo unavyoona, usimenye juu juu ili visichafuke ama visitie rangi. Na baada ya hapo basi utachukua kiazi chako na utaki slice kama hivyo kwenye grater yako ya crisps.
Mara nyingi mimi napenda crisps ya kiazi kitamu isiwe duara kabisa moja kwa moja, iwe kama oval, yani iwe na shape, either iwe ndefu kabisa kama ya ndizi ama iwe na shape kama hiyo unayoiona hapo, sio duara moja kwa moja. Hii na shape hii inasaidia crisps yako kuwa na mvuto zaidi. Kwa hiyo utaendelea kuslice kiasi chako hicho, lakini unaweza ukakata style yoyote unayopenda wewe kulingana na mahitaji yako ama kulingana na mapenzi yako. Kwa hiyo utaslice kama hivyo unavyoona, na zile pieces zinazobaki zitakuwa nyingi, haina shida, unaweza ukazihifadhi tu. Either ukazichemsha ukala ama ukachemsha ukawapatia watoto, haina shida. Na utakuwa unazichukua crisps zako ukishazikata unazitia mahali. Kwenye kiazi sasa usikate viazi vyote, unaweza ukakata kiasi ukaanza kukaanga na baadaye ukaendelea kukata hivyo hivyo. Hii inasaidia viazi vyako visitie rangi kirahisi. Kwa kama hivyo unavyoona, utachukua crisps zako zikishakuwa tayari, utazitia kwenye mafuta na utaanza kuzikaanga. Hapa sasa crisps za kiazi ni tofauti na crisps ya muhogo. Ya kiazi hainasi sana, yani haishikani sana. Kwa hiyo utaweka kwenye mafuta kama ni ya moto, zitaanza kusambaa zenyewe, utazisaidia kidogo tu kama hivyo unavyoona kuhakikisha zinasambaa kweli ili zisiweze kugusana na kubaki zimeshikana. Kama hivyo unavyoona ni rahisi sana. Hii haina shida kabisa, sio kama crisps ya muhogo kwa sababu crisps hizi hazina wanga nyingi sana. Yaani kiazi hakina wanga nyingi sana. Na kama hivyo unavyoona basi tutaziacha crisps zetu ziendelee kuiva. Hizi hazichukui muda mrefu, pia zinachukua muda mfupi sana. Usipokuwa makini utaishia kutoa kiazi kimeungua kabisa cheusi. Kwa hiyo kuwa makini sana. Na crisps hizi za kiazi kitamu zikishaanza kuiva ama zikiiva zenyewe zitazama kwenda chini, hazitoelea kama crisps za muhogo. Kwa hiyo kuwa makini sana. Ukiziona zimeenda chini usifikiri bado ni mbichi. Zikienda chini tu ujue basi zipo tayari kabisa kwa ajili ya kutolewa. Na kama hivyo unavyoona hapa basi zimezama chini kama unavyoona. Kwa hiyo inamaanisha zipo tayari. Utazitoa crisps zako na utaziweka sehemu yenye kutoa mafuta ili ziendelee kuchuja mafuta, na utarudia zoezi hili kwa crisps zote ulizonazo mpaka kuhakikisha zote zimekwisha. Kwa kama hivyo unavyoona utazitoa crisps zako. Hakikisha unachuja mafuta pia huku huku wakati unazitoa, mafuta baki kidogo sana, na utaendelea kama hivyo, unaacha mafuta kidogo yapate moto kama hata sekunde 10 hivi, kisha utaweka crisps zingine na utaendelea kuzikaanga kama ulivyozikaanga zile za mwanzo kwa kuzisaidia kama hivyo unavyoona, japo si sana. Mara nyingi zenyewe zitaachia, ila ni vizuri zaidi ukizipa support ili ziweze kuachana. Na kama hivyo unavyoona basi ndo crisps zetu zinafanana. Hazina mafuta, hazinyonyi, hazitakiwi kunyonya mafuta. Kwa hiyo kama crisps yako ikinyonya mafuta, either ujue ina maji, ilikuwa na maji mengi sana ama tu lazima kutakuwa kuna shida nyingine. Lakini hivyo ndo zinaonekana. Utatia chumvi, utatia pilipili kama utapenda, na zitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya matumizi. Crisps mara nyingi ukiwa unanunua, hizi viazi vitamu ukiwa unanunua, hakikisha unanunua msimu wa viazi. Mara nyingi ndio viazi vinakuwa fresh na vizuri na vinakuwa vitatoka vina ladha nzuri zaidi, tofauti na viazi vikiwa vimekaa muda mrefu ama viazi vikiwa sio vitamu, basi crisps yako haiwezi kuwa tamu. Lengo la crisps hii ni iwe tamu. Kama umeipenda video hii, naomba usisahau kui-like. Pia nashukuru sana kwa kuwa na mimi, naomba subscribe.